Sasa tuangazie biashara, mtazamaji. Waziri wa Fedha Ukur Yattani amesema shilingi bilioni 60 zitasambazwa katika maeneo ya kaunti siku ya Jumatatu baada ya bunge la seneti kupitisha mswada wa ugavi wa mapato miongoni mwa serikali za kaunti. Yattani amesema mgao wa kwanza utawezesha serikali za kaunti kutekeleza shughuli zao kwa miezi 2 na kusema mzozo uliokumba upitishaji wa mswada huo umeathiri shughuli za kawaida za kaunti na kutoa wito kwa makubaliano ili kuepusha hali kama hiyo katika siku zijazo.
Baada ya mzozo wa muda mrefu katika bunge la seneti kutokana na mswada wa ugavi wa mapato, maseneta jana walitatua swala hilo baada ya serikali ya kitaifa kuahidi kuongeza pesa zinazotengewa serikali za kaunti kwa shilingi bilioni 53.5. Wizara ya Fedha sasa iko tayari kusambaza shilingi bilioni 60 kati ya pesa hizo kwa kaunti siku ya Jumatatu wiki ijayo.
I want to assure Kenyans that by latest Monday, we are going to disburse an amount of 60 billion to the counties, which is here for 2 months. We've already finalized all the internal arrangements within National Treasury. The funds is there. We're just waiting for the presidential assent, possibly today, to disburse these funds by latest 10, 11 a.m. on Monday.
Hata hivyo, waziri wa fedha Ukur Yattani amekosoa hali ya kuchelewa kupitisha mswada huo, akisema hali hiyo imelemaza shughuli za serikali za magatuzi na kutatiza mafanikio yaliyopatikana katika vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
At the end of the day, we need to be alive to the fact that our indecision, our failure to act at the right time, has a direct impact on the Kenyan people. We are talking of service delivery, critical service delivery, particularly with this era of COVID-19.
Ameondolea lawama wizara ya fedha kuhusiana na mzozo huo uliokuwa umetishia kusambaratisha shughuli za serikali za kaunti.
Part of the National Treasury is being very agonizing moments for us. In absence of any law, any appropriate law that gives us powers to disburse funds to the county, then our hands were totally tied.
Chini ya mbinu mpya ya ugavi wa mapato, kaunti za Nairobi, Nakuru, Kiambu na Turkana zitapokea mgao mkubwa zaidi wa pesa zinazotengewa serikali za kaunti.